Wakati mnaposana, hivi vitoto havikuwepo. Kweli si kweli? Havihusiki kwenye hii shida yenu. Kama mmeamua kudundana, na waomba chukueni bodaboda mkodishe, tuko sawa? Nendeni mbali huko, vitoto havipo. Piganeni huko, piganeni, chukueni namba ya mtu wa bodaboda, dundana huko, pigana pigana pigana. Mkimaliza kupigana, mpigeni wa boda, mwambie njoo tuchukue, tumemaliza habari yetu. Kwa nini mvitese vitoto ambavyo havina nini makosa? Mungu atusaidie sana. Msione hivyo watoto hawa tunawapa shida kabisa. Wewe baba, nisikilize. Usidhani kumfokea mkeo mbele ya watoto wako huwaathiri, unawaathiri kisaikolojia. Mama yao hapaswi kufokewa. Lazima umpe mke wako level moja na wewe ya utawala. Haleluya. Wakimwona mama wajue ana mamlaka sawa na baba. Haleluya. Sio mama unamdhalilisha mbele ya watoto mpaka kuna siku anavikemea vinamwambia umenipiga namna hii, subiria baba akija. Ina maana wamejua kuna mkubwa. Siku za mwisho, nyakati za nini? Za hatari. Mungu atusaidie sana. Ngoja nikuongeze kidogo hiki kikusaidie kwenye nyumba yako ili usilete matatizo siku za mwisho. Mkeo amemuonea mtoto na umeona, nyamaza. Ongeeni chumbani. Mwambie kwa pale ulivyompiga sio sawa. Acha kuingilia hii kesi mtoto akiwa anafanya nini? Anaona. Unamjengea huyu mtoto dhana mbaya kwa mama yake. Unamfundisha baba anaadhibu mtoto. Mama unasema muache mwanangu. Kwani ulibeba miezi 9? We. Huyu mtoto hata mheshimu baba yake. Habari ya kwako. Nimepiga ikulu we. Nyakati za hatari. Mbaya kabisa hizi. Watu wa siku za mwisho wanasema hizi nyakati za mwisho zina misongo, zina stress. Msongo kwa wazee, msongo kwa watoto, msongo kwa kila mtu. Juzi juzi hapa ndugu zetu wa Mtera, bwawa la Mtera, maji yamejaa, wakafungulia maji. Mmesikia? Kuna mtu mmoja hapo shamba lake limezolewa na kila kitu hapo. Alivyoona pale shamba limezolewa, mashine imeenda, kila kitu kimeenda, akaona kuna haja gani ya kuishi. Akatafuta kamba yake nzuri, akajitundika, wakakuta maiti. Sasa aliyekuwa ananisimulia anasema, unajua hao watu hawakutangaza. Nikamwambia sikiliza, hata mimi nilisikia wakitangaza kwamba watafungulia nini maji. Mimi nilisikia na sina shamba huko. Sasa unasema pastor, kwa nini wajinyonge? Akili ilifika mwisho. Kama maisha yako ni shamba, ukiwa una shamba utajinyonga tu. Ila ukijua wewe ni wa thamani kuliko shamba, huwezi kujinyonga. Haleluya. Haleluya. Huwezi kujinyonga kwa sababu eti mme wako anakunyanyasa, mke wako anakunyanyasa. Wewe ni wa thamani kuliko huyo mzee. Haleluya. Nyakati za mwisho watu akili zao hazijui thamani yao. Unakuta ka kijana kana msongo, kanakwambia mimi nakunywa sumu, nakunywa sumu, unakunywa sumu, nakunywa sumu kabisa. Kwa nini? Fulani ameniacha, siwezi kuishi bila yeye. Acha usanii wewe. Mlizaliwa naye huyu, si umemkuta? Mmekutana chuoni tu. Hadi leo unataka kujinyonga. Na mimi wanawaambia mtu ambaye anatangaza tangaza atakunywa sumu, asitudanganye. Hana mpango wa kunywa. Wanaokunywa hawasemi.